Now kuna story, ndugu zangu, iko katika gazeti la The Daily Nation ukurasa wa 14 na wanazungumzia kuhusu trafficking bhang in Kenya,
All right.
ulanguzi wa bangi nchini Kenya.
Wa bangi nchini Kenya.
Na by the way, hii ni research ambayo imefanywa na National Crime Research Center, wanajulikana kama NCRC. Na wanasema hivi, sasa hivi katika nchi yetu Kenya, the way tunatumia bangi, it has never been like now. Wakenya wanavuta bangi sana, wanatumia bangi sana, kwa sababu saizi naambiwa sio kuvuta tu, naambiwa kumbe bangi, kumbe unaweza pia kutengeza mandazi nayo.
Ala?
Kuna baking inaweza fanya ile ya keki ya cookies, unaweza ukaichemsha wanavyosema wenyewe, unakunywa kama chai,
Oh my. Sikujua. No. Alafu ukichemsha unafanyia nini?
Experts.
yani unaitumia kama majani, ile bangi inakuwa kama majani.
Wewe ulijuaje wewe?
Experts, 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 ehe.
Mimi ni mwanahabari na nachunguza.
Alafu kuna kuna nini ingine?
Ehe, hebu tell us more.
Hizo ndio mbinu ambazo nimezisikia mitaani.
Wanasema the consumption of bangi in Kenya has reached all new heights.
Yes.
Haijawahi fanyika. Na anasema tunaongeza, Nairobi ndio inaongoza.
Ndio.
Alafu baada ya Nairobi tunaingia kule Mombasa.
Okay.
Na wanasema kwamba sasa hivi tunavyozungumza bangi nyingi inatoka Ethiopia, Uganda na Tanzania. Lakini Ethiopia ndio inaingiza sana. Na wameweka pale routes, 22 routes ambapo zinatumiwa.
Twa shash.
Oh, eh? Shash ndo nini?
Ya kutoka Ethiopia.
Mnajuaje hizi vitu nyinyi ndugu zangu?
Si kwani si you do research, Chris, what's wrong? Unafanya research.
Unachunguza tu.
Oh.
Unajua tu kunaendaje, kunafanyikaje.
So kuna ya Ethiopia inaitwa?
Shash.
Ya Uganda?
Sijui sasa.
Au sio ni mchunguzi, sio ni mwanahabari. Ya Tanzania?
Kuna Ethiopia, kuna Malawi Gold, kuna Skunk. Hizo ndio na, kuna Bush.
So let me ask, wanasema kwamba Nairobi ndio inatumika sana.
Yeah. Yeah.
Nairobi kwa sababu hizi ulanguzi wote hizi 22 routes zote zinakuja zinamalizikia na zikishuka zinaingia Mombasa.
Nairobi, Mombasa.
Kwa nini Nairobi na Mombasa mnatumia hivyo sana? Western hawatumii? Sioni Western, hawajataja Western.
Okay, nadhani research, nadhani mfanyi research arudi tena.
Kisumu hawatumii?
Angalie Western sana sana.
Angalie zaidi sana.
Western sana sana.
Tena BG.
Yeah.
BGM Siri.
Bungoma.
Yes.
Maana huko ndio yao pia inasifiwa ni moto kulingana na ule utafiti ambao nimeufanya. Kwamba hichi cha Bungoma, cha Bungoma.
Yes.
Huwa nasikia hivyo akisema cha Bungoma, cha Bungoma, huwa anaambia hey.
Iko na nini kwani?
Hiyo naambua ni yani ni kali zaidi.
Yaani ziko na utofauti, ni venye zimekuwa processed ama what is happening? Hebu nieleweshe.
Ndio hivyo venye wanasema, unajua ile processing na packaging na kila kitu. Ile mbolea inatumika Bungoma ni tofauti, inatumika Ethiopia ni tofauti, inatumika Coast.
Okay.
Unajua embe la Ukambani ni tofauti na embe la Central.
Very true.
Okay.
Utamu wake yote ni maembe.
I think
Lakini mua wa Kisii ni tofauti na mua tayari wa Coast. Do you know that?
Okay. I didn't know.
You know that, man.
Yeah, very true.
Huwezi kufananisha kahawa ya Kericho na kahawa ya Nyeri.
Chris ni aje?
Of course, kahawa ya Kericho ni high grade.
Tayari ziko tofauti. Ni tofauti tayari. The same hata kwa vitu kama hivyo vya marijuana pia.
And we also need to ask, is bhang really illegal in Kenya?
Yes.
That's what I need to know, by the way.
It's very much illegal in Kenya.
Mbona basi, mbona basi, okay, let me ask.
No.
Wewe penye uko sasa hivi, watu wanaitumia sana ama iko vipi?
Eh.
Mimi ningependa kujua kama unatusikiza saa hii.
Kwanza kuna mtu alikuwa anasema Nairobi hii, kama wewe hunywi pombe, wewe si msherati, wewe uvuti bangi, unaweza kosa rafiki.
Okay. No.
Yes.
Very true.
Kama uvuti, hunywi na wewe si msherati, you might lack friends. Yani you should have one of those characteristics to have some colleagues.
For you to have friends.
Let me give you an example in Western.
Imagine.
Zile routes zimewekwa za Western.
Okay.
Bangi inatoka Busia inaingia Kisumu.
Ndio.
Okay.
Yatoka Kisumu inaingia Nakuru. Toka Nakuru inaingia Nairobi. Na kuna pia njia nyingine. Malaba tu Kisumu.
Yes.
Kisumu tu Nakuru, Nakuru tu Nairobi. Bangi zinaingia tu.
Si wasike hizo njia, wazuie serikali jamani.
So let me ask you, wewe unanisikiza sasa hivi, penye upo sasa hivi utumizi wa bangi uko vipi? Kwa sababu wanasema Kenya hawajawahi tumia bangi kama inavyotumika sasa hivi.
Do you know the rate of use sasa hivi ipo juu in women?
No.
Yes.
Yeah, very true.
Yes.
Awa.
Yani
Sijaiona mtoto wa kike hata mmoja.
Ah, you've never dated in Nairobi then?
No.
Yani kuwa tu mkweli halisia watu ambao ushapatana nao.
Aki, nakwambia ukweli.
For sure.
Sijawahi ona mtoto wa kike anatumia. Mimi mwenyewe sigara ilikuwa juzi juzi.
I know my friends who are your friends ambao wanatumia.
Your friends who
Punguza mic, punguza mic nikwambie.
Nipe microphone yako. Haya, sema. Aya, unasemaje? Oh my goodness.
I know my friends who are your friends ambao
So, let me ask. Hawa ambao sana sana inavutwa ama umesema ati huwa inachemshwa?
Inaweza chemshwa pia.
Alafu
ukaiweka kama chai.
Alafu pia kwa keki.
Inawekwa kwa keki Na kwa
Na kwa biskuti.
Kwa biskuti.
biskuti.
Inaitwa cookie.
Niliona Salasi akisema siku moja akankula biskuti.
Inaitwa cookie. Yes.
Oh my goodness.
Yes. You can imagine.
So let me ask you, kama unatusikiza sasa hivi penye upo, hali inatumika sana. How is the usage there? Kwa sababu inasemekana kwamba Kenya sasa hivi haijawahi tumika inavyotumika sasa hivi Kenya.
Tell us.
Kuna msanii aliimba mi na rende yangu ivuta hadharani.
Nani huyo?
Ay, no, na sijui ni nani msanii wa hapa Kenya. Wacha simtaje jina. Yaani saizi imekuwa tu hadharani.
Oh my goodness.
I'm telling you there's a day nilikuwa nimetoka
Amemtaja huyu sasa, mimi sikuwa nataka kesi.
Nani? Khaligraph Jones. Ah, ni hivyo ndo amesema producer.
Amesema
0719012700. Utumizi wa bangi sasa hivi nchini umepanda sana. Penye huko watu wanatumia ama inakuwaje? Hebu kuja tuzungumzie, kuja tubonge. Hello, good morning.
Vipi Chris, the best, the best.
Chonjo sana mzee, inakuwaje?
Sambamba kabisa mtu wangu gote hapo nzuri na Sugar Boy Sugar Boys.
Asante sana, tuko mbele pamoja eh.
Sambamba kabisa, mnalonga na mtu anaitwa Humphrey Kitiria wa Mwamba.
Karibu sana Humphrey.
Uko Mwamba watu wanatumia?
Haya, hapa Mwamba watu wanatumia bwana. Kwanza siku moja nilidate mrembo moja. Alikuwa anavuruta bangi. Alafu tena anavuruta jaba.
Ndio.
Jaba
Yote kwa mpigo, yote kwa mpigo.
Ulimpenda sana.
Hello, good morning.
Good morning, Radio Maisha.
Yes.
Kuja paka Malava ndio utajua hao vijana wanatumia.
Malava iko vipi? Amepotea.
Huko ni dipoti.
Hello, good morning.
Hello.
Yes. Mambo vipi? Ah, kishapotea hujakaa vizuri. Hello, good morning.
Hello, Chris the best.
Yes sir.
Unaongea na Don Yego kutoka Nandi Chebarus.
Karibu.
Utumizi wa bangi imezidi sana.
Wapi huko?
Nandi Hills.
Eh?
Nandi Hills.
Pia Rift Valley.
Paka in the Rift Valley.
Haya. What is not happening? Hello, good morning.
Hello, good morning.
Yes.
Ni mtu mkubwa Maalim Hassan na Maalim Hassan Kef Marigat.
Karibu sana.
Baringo County. Kiri Baringo wanatumia sana, wengi wanatumia kwa sababu ukiona hizi vichorochoro zetu za giza giza kule. Hizi mali sehemu kwetu ni msituni msituni. So wengi wanatumia sana huku. Yaani at least sana sana ni mafundi, mimi naona wengi wanatumia na vijana pia wameanza jaba na bangi.
Mafundi.
Wanaita nduku.
Wanaita kindukulu.
Okay, mafundi wa nini?
Mafundi hususan kama wa mjengo ama nini wale, unajua wanasema inawapatia psyche, inawapea nguvu. Anaitwa Ali Sonko Voi Kasigau.
Yes.
Anasema hiyo ni dawa ya kufukuza mapepo, ambia Chris.
No.
No, hautatuambia hivyo Ali Sonko. Ati ni dawa. Unajua kuna hiyo imani pia.
Kuna watu wanabelieve hivyo.
kwamba ukitumia hiyo wachawi hawakuwezi.
Yeah.
Hata kule kwetu pwani maeneo ya Likoni ukienda nyumba ya kupangisha, kama unavuta hiyo na kuna mchawi anaishi karibu,
Yes.
Yes.
huwa anakuchukia, ama landlord kama ni mchawi anakutoa kwa nyumba yake. Anajua mambo yake hayawezi enda.
Ni ukweli lakini.
Yani ni ukweli.
Ni ukweli.
Inafukuza mapepo.
Ni ukweli.
Hebu tumsikize Mama Wangare.
Inafukuza mapepo.
Mama Wangare.
Yes.
Mambo?
Poa sana. Kwanza umekuwa Kitale na hata hujatuambia.
Aki mam, nilikuwa nimekuja matanga lakini nitakuja vizuri kule, sio?
Okay, sawa. Sasa nyinyi hamjui hizi vitu mahali zinapitia.
Ndio.
Okay.
Unaona Trans Nzoia? Hizi vitu hazifuatangi main road. Kuna barabara za mkato kato.
Okay.
Sasa kama mahali ukienda Suam, haiwezi pita Suam border.
Ndio.
Hapo kwa hiyo barabara mahali penye wanafanya inspection. Hizo vitu zinakujua kwa mtoni kando kando.
We.
Hebu nikuulize mama.
Ukienda Bungoma haipitii Malaba, inakuja Price.
Wewe unajuaje wewe?
Mama Wangare.
Wewe wacha nikwambie. Mimi nauza chakula kwa mjengo.
Okay.
Na my best friends na hao majenzi na wanaume wa mjengo. So najua kila kitu vizuri sana. By the way, kama mtu anatumia kitu na afanye makosa, kuna shida wapi?
Aya.
Mama Wangare.
Yes.
Ama unauza?
Nani mimi?
Eh.
Huyu anauza chakula.
Hela naweza uza.
Wacha tufanye hivi Mama Wangari.
Yes.
Nitapeane namba yako kwa DCI usaidie uchunguzi kuonyesha hizo route.
Wewe. Kazi haina mshahara sipendi.
Oh my goodness. Hai.
Kishash. Kishash, kishash kwa bash.
Depression ikikiki.
We.
Kwa bash. Kishash.
Kwa bash. Christopher.
Yes sir.
Kidogo tu nimalize na hapa. Kwanza nina message mbili tu tutakuzisoma haraka haraka.
Soma ya kwanza.
Ya kwanza inasema nyinyi mnasema ya Bungoma. Hamjajaribu ya Luanda jamani Vihiga. It's a small Jamaica.
No.
Nitafute niwaonyeshe. Alafu hii imetoka kwa baba la mbegu.
Yes.
Ananiambia kwa nini ya Bungoma ni kali. Kwa sababu inapandwa kwenye makaburi.
Ngoja kidogo, unapanda bangi kwa makaburi.
Ndio maana ni kali.
Basi kufikia sasa Wakamba tu ndio watumii, sio? Wakamba wanatumia?
We.